Ben Pol ameingia kwenye mahusiano mengine mapya, na this time inaonekana na mahusiano na mwanadada ambaye sio Mtanzania kwa sababu ni mzungu na sijui pengine anatokea nchi gani, ila nimeona kwenye moja ya interview yake ambayo ameifanya hivi karibuni pale Wasafi, alikwenda naye huyu bidada. Sasa kuna hii video ambayo ameiposti kwenye page yake ya Instagram. Hapa Ben Pol yupo Tarangire kwenye mbuga ya moja ya mbuga za taifa ama hifadhi za taifa ambako amekwenda kwa ajili ya kula good time na huyu mrembo wake. So ameshare video hizi kwenye page yake ya Instagram, alafu kwenye moja ya video ameandika Tarangire TZ, asante sana Tarangire kwa mapokezi mazuri na upendo. Hashtag Ben Pol, hashtag Flamingo, hashtag my life. Na kwenye comments hapo watu ndio hivyo wana interact kuhusiana na huyu mrembo. Hapa kwenye hii video Ben Pol hajataka kabisa mrembo wake aonekane, na ndio maana hata video ilivyoshutiwa Ben Pol ni kama katupa mgongo hivi tusimuone. Huyu bidada anaonekana tu kichwa hapa na nywele na nini hapa, wakiwa wanapiga story wenyewe, wanashangaa wanyama huko mbugani. Life is good, au sio? Ben Pol amekuwa kimya sana kwenye masuala ya mahusiano toka kipindi kile ndoa yake na Anerlisa inavunjika, wakaingia kwenye mgongano, migogoro hapa na pale, kuandikiana barua kuhusu talaka na vitu vingine. Ilikuwa sio jambo rahisi sana. So nafikiri ameweza kukaa kwa kipindi kujitafakari, kuamua tena kuanzisha maisha mengine mapya na mrembo mwingine mpya. Kama siku ataamua kuja kumtambulisha official na kuweka wazi labda ni raia wa nchi gani, vitu kama hivyo, nafikiri utaweza kumfahamu zaidi. Lakini kwa sasa hata picha zake sina kwa sababu sijui kama anatumia Instagram ama hatumii, na kama anatumia anatumia jina gani bado haifahamiki. Ila Ben Pol ameweka tu video hii kwenye page yake ya Instagram wakiwa huko mbugani wakienjoy. Mwaka huu unaweza kusema umeanza kwa hizi stories za mbugani na mahusiano kwa kasi sana. Kumbuka Harmonize na Posh Queen zilianzia mbugani hizo story. Though Harmonize amekuja kukataa hivi karibuni kwamba hawezi kutembea na mwanamke wa mshikaji wake. Kumbuka Alikiba naye pia mwezi huu Januari alikuwa akijivinjari huko mbugani. Kwa hiyo wasanii sasa hivi napenda kuona namna ambavyo wamekuwa wanazitangaza mbuga zetu hizi na kuwapa fursa pia wengine ambao hawafahamu waweze kwenda kutembelea huko na nini, kuenjoy mazuri ambayo yanapatikana hapa nyumbani Tanzania. So Ben Pol leo anasema ni day one akiwa zake huko Tarangire. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.